Naitwa Godwin Lukio, na umuhimu wa kutoa damu ni mkubwa sana kwa upande wangu mimi, kwa sababu tunaishi maisha ambayo hatujui kesho yetu. Kwa hiyo huwezi jua kesho inaweza ikatokea, na tunatoa damu hivi, inaweza ikatokea ajali au ikatokea mama yako anahitaji damu. Kwa hiyo ile damu uliyochangia inaweza ikaja kumsaidia mtu yeyote yule ambaye atakuwa na mahitaji yote yale katika dunia hii. Sio lazima yakurudie wewe, lakini hata ndugu yako, rafiki zako na nani wanaweza kupata damu ile uliochangia wewe ikawasaidia wao pia katika maisha yao.
Naitwa Benjamin Mashala John. Umuhimu wa kuchangia damu ni mwingi tu. Moja, kuchangia watu ambao wanapata upungufu wa damu katika tu hali ya maisha yao, labda na ugonjwa, lakini wapo wazazi ambao wanapungukiwa damu wakati wa kujifungua, lakini wapo watu ambao wanapata ajali wanakuwa wamepungukiwa damu. Kwa hiyo ninapochangia damu nakuwa nawezesha kuwa na uhakika wa maisha yao, na hili jambo ni zuri hata kwa imani zetu, kama takiwa tuwe tunatoa huduma kwa jamii. Kama wewe afya yako Mungu amekujalia iwe nzuri, ni muhimu sasa kuwasaidia wengine ambao afya zao labda zimedhoofu kwa ajili ya upungufu wa damu.
Mimi naitwa David Nyembe, ni mwandishi wa habari, mwakilishi wa Millard Ayo mkoa wa Mbeya. Leo ambacho kimenihamasisha mpaka nije nitoe damu, kwa sababu nakumbuka nishawahi kutoa damu mara ya mwisho, lakini ilikuwa ni muda mrefu sana, ni kama miaka 3 iliyopita. Lakini leo ambacho kimenifanya niweze kutoa damu ni baada ya kuona na kuendelea kusikia matangazo mbalimbali kuhusiana na swala zima la uchangiaji wa damu, na tayari nilikuwa natambua kwamba mimi damu yangu ina uwezo mkubwa wa kuweza kuwachangia watu wengine. Sasa hivi tunaona ajali nyingi zinatokea, watu wanalalamika kuhusiana na swala zima la kuweza kuchangia damu, wako mahospitalini wanahitaji damu. Kwa hicho kilinifanya kwamba niweze leo kuweza kuchangia na kuweza kuwafanya wengine waweze kupona, wawe kama sisi ambao tunatembea.
Jina langu ni Mustafa Musa Kazibure. Kuhusiana na umuhimu wa kuchangia damu, nikizungumzia katika Uislamu ni jambo kubwa sana ambayo Waislamu tumehusiwa na tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwamba waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, kwamba Allah anasema atakayeifanya nafsi moja iweze kuwa hai, kuiokoa kutoka katika kifo, ni kana kwamba ameokoa maisha ya watu wote. Kwa hiyo katika Uislamu ni jambo kubwa sana kuokoa maisha ya watu, na hapa especially tunachangia damu, jambo ambalo linaenda kusaidia katika kuokoa maisha ya watu ambao ingewezekana labda wangepata matatizo au ingewezekana wangefariki. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Yaani mtu anaweza kapata tatizo muda wote, mtu anaweza kapata tatizo na akawa anahitaji damu. Kwa hiyo asijione tu kwamba muda wote anaweza akawa mzima tu, anaenda anatembea, ajali kuhusiana na watu wengine, labda anaweza, yani ajali kuhusiana na watu wengine, labda anaona yeye ni mzima, ila mwisho wa siku anaweza kumtokea yeye akawa anahitaji damu, au mtu wa familia yake au watu wengine wote, watu wa karibu yake ambao wanakuwa na uhitaji wa damu.
Naitwa Emmanuel Madafa, ni mwandishi wa habari, nipo hapa Mbeya, ni mwakilishi wa michuzi. Kubwa ambacho kimenisukuma hasa kuja kuchangia damu ni kwa sababu ya kwanza, nimesukuma mwenyewe kutoka moyoni, kwa sababu naona uhitaji ni mkubwa, kwa sababu ukitembelea katika hospitali unaona mama wajawazito kwa vitandani pale wanahitaji msaada wa damu. Ukienda katika vyumba vya upasuaji pia, kwa sababu sisi waandishi wa habari tunakwenda maeneo mengi, unaona upasuaji damu zinahitajika. Ukienda katika maeneo mbali watoto, ukienda kliniki zile, unaona uhitaji ni mkubwa sana. Na bahati mbaya, bahati nzuri ni kwamba changamoto ya uhaba wa damu ni kwamba sisi wenyewe tunatakiwa tutoe, hakuna sehemu ambayo unaweza ukaipata damu. Kwa hiyo nimeamua kusukuma kwa sababu kwanza mimi mwenyewe nilikutwa na changamoto hii. Mimi ni mzazi, mimi ni mume na mtoto na mke. Mke wangu mara zote amekuwa akifanyiwa kama watoto wangapi amefanyiwa operation. Kwa hiyo nimeona uhitaji bado ni mkubwa na aliwekewa damu. Sasa sikujua damu aliyowekewa imetoka kwa nani. Kwa hiyo kuna mtu mwingine alijitoa kama mimi ambaye natakiwa nifanye nijitoe. Kwa hiyo nimeona pia ni muhimu sasa na mimi Kama mwanajamii, kwa sababu wakati wa kuwa mwandishi wa habari haikufanyi ujitenge na jamii. Kwa hiyo natakiwa pia ni mimi nijitoe kwenye jamii ambayo nazunguka naishi nayo. Kwa hiyo ndicho ambacho kimenisukuma zaidi kuamua kutoa damu.
Unatoa wito gani sasa kwa watu wengine?
Ni waase sana, tunapopata matangazo, si tu matangazo, tuende katika vituo vinavyotoa damu salama. Iko benki ya damu salama. Bahati mbaya au bahati nzuri, nyanda za juu kusini sisi tumepata kituo, ndio tunagawa damu katika mikoa nyanda za juu kusini. Tuko hapo Mbeya Meta. Twende bila kuwa na msukumo aina yoyote, mwenyewe tu katika moyo wako, dhamira yako, uwe Mkristo uwe Muislamu. Pia tunatakiwa tutoe sadaka. Kwa hiyo kama uendi kanisani au msikitini, katoe sadaka, katoe damu. Mungu atakubariki kwa sababu utaokoa makundi ya watu wengi ambao wanahitaji wa damu.
Kwa majina naitwa Aidan Juvenal Katabaro, ni mwanafunzi wa chuo cha sayansi cha chuo cha Mbeya University of Science and Technology, na nimevutiwa sana kuchangia damu kwa sababu kuna ndugu zetu wengi wana shida na damu hospitalini, kwa nikaona ni vema kuwachangia na sapoti.
Ni mara ngapi kuchangia damu wewe?
Hii nahisi ni kama mara ya sita hivi nachangia.
Okay, unatoa wito gani kwa watu wengine?
Natoa wito kwamba wajitokeze kwa wingi, hasa wanafunzi wa chuo cha sayansi na teknolojia Mbeya, waje wachangie kwa wingi. Kuna wagonjwa ni wengi hospitalini wana shida na damu.
Kwa majina naitwa Baraka Ndalama, ni scout kutoka Rungwe. Hichi kitu ni muhimu kabisa kwa sababu tunaokoa maisha ya wahenga, kwa mfano waliopata na ajali, akina mama wanaojifungua na kutoa damu nyingi, hivyo basi wanahitaji msaada wa damu. Sisi ambao tupo vizuri, inatakiwa kabisa tuwachangie ili kuokoa maisha yao wasije wakafa kabisa. Na hicho kitu tumejifunza kabisa kwenye masuala yetu ya paredi, masuala ya skauti, kwamba sisi hapa tupo kwa ajili ya kusaidia watu siku zote. Kama ni kusaidia watu siku zote, hivyo basi ni lazima na ni jukumu letu kuchangia damu ili watu wengine wasaidike.
Kwa majina naitwa Rodiales, ni mwanafunzi wa MUST mwaka wa kwanza. Nimekuja kuchangia damu kwa sababu nimeona kuna wagonjwa wengi wanahangaika hawana damu, kwa hiyo nimejitolea nije nitoe damu ili nipate kuwasaidia. Alafu nahamasisha wanawake na wadada wote ambao yani hawana ule moyo wa kutoa damu waje wachangie damu kwa sababu wagonjwa ni wengi wanapata shida.
Kwa majina naitwa Makita Makita. Nimetokea mpango wa Taifa Damu Salama. Tupo hapa kwa lengo la kuchangia damu. Tunajua kwamba tupo kwenye kilele cha mchangia damu. Kilele cha mchangia damu kila mwaka kufikia kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 14 mwezi wa 6 ambapo tunafanyika kilele cha mchangiaji damu. Kwa hiyo tupo katika chuo cha MUST hapa kwa lengo la kuhamasisha, pia kuelimisha na kuomba watu waweze kuchangia damu ili tuweze kuokoa maisha ya wale wote ambao wanahitaji tiba ya damu. Tunajua kabisa kwa duniani kote hakuna kiwanda kinachozalisha damu isipokuwa ni mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo tupo kwa lengo hilo, kuhamasisha, pia kuelimisha na kuomba watu waweze kuchangia damu. Hakuna tiba mbadala ya damu. Tiba ya damu ni damu. Hivyo kuna makundi kadhaa ambayo tunasema ni wahitaji wakuu wa damu. Kundi la kwanza tunasema ni mama zetu wajawazito, na kundi jingine tunasema watoto waliokuwa chini ya umri wa miaka 5. Vile vile kwa wale wote wenye matatizo ya sickle cell, yani selimundu. Na vile vile kundi jingine tunasema kwa wale wote wenye matatizo ya kansa ya damu, na hali kadhalika tunasema kwa wale wote tunasema ni wahanga wa ajali, wao pia ni wahitaji wa damu. Lakini vile vile kuna sifa za mchangiaji damu. Sifa ya kwanza tunasema lazima awe mwanadamu mwenye akili timamu, na vile vile huyo mwanadamu lazima awe na afya njema. Lakini vile vile huyo mwanadamu awe na umri kuanzia miaka 18 mpaka 65. Wale wote ambao wanatumia dozi ya ARV wao hawatachangia damu. Kwa hiyo tunawaomba kwa wale wote wenye sifa kuchangia damu waweze wakachangia damu ili tuweze kuokoa maisha ya mwanadamu. Tunasema wahitaji wa damu ni wengi kulikoni wachangiaji damu. Leo hii sio hitimisho la uchangiaji damu, bado tunaendelea. Hitimisho la mchangiaji damu duniani ni tarehe 14 Mwezi huu wa sita, ambao tutafanyia hitimisho pale katika chuo kile cha TIA. Tutakuwepo pale kuanzia saa 2 mpaka saa 12 jioni.
Naitwa Amani Jilaone Kakasumuni Mdeka, ni balozi wa damu salama mkoa wa Mbeya, lakini pia ni waziri wa afya wa serikali ya wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Leo tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2020 tunaendelea na maadhimisho la wiki la uchangiaji damu duniani ambayo yalianza tarehe 1 na tunahitimisha siku ya tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2020. Lengo kubwa la kufanya maadhimisho haya ni kukusanya damu ya kutosha kwa lengo la kusaidia wahitaji wa damu, wakiwemo wanawake wajawazito ambao hupoteza kiasi kikubwa cha damu wakati wa kujifungua, lakini pia wahanga wa ajali mbalimbali ambao pia hupoteza kiasi kikubwa wakati wa ajali hizo. Na malengo tulionayo kama mkoa wa Mbeya, tunatamani kupata chupa 500 za damu, na mpaka sasa tuna chupa kama 270. Kwa hiyo kufikia tarehe 14 tunatamani kupata chupa kiasi hicho. Kwa hiyo tunaendelea kuwaalika wananchi kutoka maeneo mbalimbali kuja kuchangia damu. Damu ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu, na kwa bahati mbaya hatuna kiwanda chochote wala mahali popote ambapo tunaweza tukachangia damu. Kwa hiyo ninaomba wananchi wajitokeze kwa wingi kuonyesha upendo kwa ndugu zetu ambao wana changamoto ya uhitaji wa damu. Katika uchangiaji wa damu kumekuwa na changamoto kubwa ya kujitokeza kwa wanawake katika kuchangia damu. Na hii pengine ni kutokana na hofu wanayokuwa nayo wakati mwingine, lakini pia kuto kujiamini. Lakini kama mpango wa taifa wa damu salama tumeweka mikakati mizuri ya kuendelea kuhamasisha jamii katika mashule, vyuo, lakini pia makanisani juu ya umuhimu wa kuchangia damu, ili wananchi wawe aware na waone kwamba kuchangia damu ni jukumu la kila mmoja mmoja wetu. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi, maana damu unaweza ukatoa siku ya leo inaweza kukusaidia pia wewe mwenyewe, kwa sababu damu hakuna anayejua kwamba kesho itakuwa namna gani.